Chumvi. Watu tumelala unatupigia makelele. Mimi mwenyewe nimekumbatiwa hapa na Mayele napata joto. Wewe unapiga mikelele kama nini bwana? Na kama ulikuwa hujui. Bado wewe ndo ukamfuate mtoto huku unazurura unaandalanda tu na wewe.
Ah.
Kijiji chetu.
Mama Zubeda, Mama Zubeda. Mke wangu umefanya mabaya yote lakini baya hilo ni zito zaidi. Wewe sijakuacha, hiyo ni haramu kwa Mungu hiyo. Sawa, unafanya mambo yako kichawi chawi lakini hilo ulilofanya hilo unapata dhambi kwa Mungu. Haki ya Mungu. Bora ungenisaliti kwa mshikaji wangu mmoja aitwa Mudi Penasi wa Kisiju. Lakini sio kwa huyu Kibonge Mayele. Wewe mtu tumbo limekaa vibaya namna ile. Mimi kumchora naweza nikipata penseli na karatasi jeupe namchora vile vile mimi huyu Kibonge Mayele. Lakini kwa nini nayo? Mimi kila ninapokwenda unanifuata tu. Kwa nini? Wewe ndio kipindi kile natembea kule ulikuwa unafanya nyuma na kama mtu anapita au wengine mpango nyeusi na wewe ndio ulikuwa unahusika katika kosi hilo au?
Ha, kumbe uliniona ndo mimi. Na hiyo bado na nimeanza. Nipo na wewe nyuma. Yaani wewe upo mbele, mimi nipo nyuma. Popote utapoenda.
Sasa kwa nini unafanya mambo hayo yote? Kwa nini nimekukosea nini kikubwa? Kwa sababu mambo hayo ya kulipiza kisasi hayo yalikuwa baba yako na baba yangu mimi. Baba yako kafariki, baba yangu mimi kafariki. Iko kisasi cha nini kwangu mimi Mama Zubeda mpaka unanifatafata kama hivi? Leo hii mpaka unaenda kumpa uloda mganga. Mimi mganga ananisaidia nani sasa kama wewe unaenda kumpa uloda mganga?
Na utalia sana. Hii ndo imeanza.
Jamani. Mama Zubeda kanionyesha lai. Kwa mara nyingine tena.
Mabuti mpenzi wangu, nimekuja hapa kuna kitu kinanikosesha raha.
Kitu gani?
Mimi pale nyumbani naogopa kukaa peke yangu. Kwa hiyo basi mi naomba nije kukaa hapa kwako. Na nahofia kule asija kunifanyia jambo baya.
Usijali mpenzi wangu, kwa ridhaa yangu nenda kwenu kachukua kilicho chako, njoo tuishi hapa. Alafu sikia nikwambie, yule mshamba asikutishe kwa lolote. Shakutania hapo kati hapa shampa makalama kibao tu kuhusu wewe. Hawezi tena kukushobokea popote atakapokukuta. Si unajua zile, tembea mtaa wote unaojua wewe, usiogope sehemu gani ya kwenda kutembelea.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru kwa kunikubalia.
Vipi? Mbona kimbia bila kukimbizwa?
Yaani kinachonikimbiza kile ambacho nimekiona alafu sitaki kuamini. Kwa sababu mtu unaishi naye miaka yote hajawahi hata siku moja kuonesha lile ambalo alionyesha leo. Mimi natumia nauli kila siku kutoka hapa Mwalusembe mpaka kuipata pale Dar es Salaam rangi tatu. Natumia nauli nikiendaga na yeye. Huko na mwanangu Zubeda. Unaelewa vizuri eh? Lakini leo kayayuka yayu mbele ya macho yangu. Sasa najaribu kujiuliza kama ulikuwa una uwezo wa kuyayuka, kwa nini tulikuwa tunapoteza hela? Kwa nini tulikuwa tunatumia nauli sisi kipumbavu tu mpaka dakika mwisho? Mimi hapa nauli nikipiga mahesabu kwenda mjini Kariakoo tangu ni muoe yule pale Mama Zubeda inafika hata milioni 6.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Twende nyumbani angalau upate maji ili unisimulie vizuri.
Mimi nimechanganyikiwa, si ndio? Sawa, umeniambia swala la maji, nina kiu kweli kwa mibio niliyotoka. Twende tukanywe maji, lakini ninachokwambia I swear to God, ni kweli dunia ina mambo. Hiki kijiji chetu hiki, haki ya Mungu najuta kwa nini nimezaliwa hapa. Bwana ningezaliwa Zanzibar tu mimi. Sasa hizi mimi baada ya kukimbia na kula urojo twaka na la zangu.
Twende nyumbani.
Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Yaani nimemtafuta sana mwanangu, nimemtafuta kila chimba, ni hapa nilipo naenda kwenye kukata tamaa, kwa sababu kila siku kujichimbiaga nimemtafuta na sijampata. Afu sio kawaida yake kupotea nyumbani, asirudi kwa muda wote huo, mpaka ndio kinachonifanya mpaka mwenyewe navurugwa mshikaji wangu, sijui hata kuwa wapi yani.
Kibisa, usiumize kichwa sana kumtafuta. Mimi kuna taarifa nimezisikia, ila sina uhakika na hizo taarifa.
Taarifa? Taarifa gani hizo Gege? Huwezi kunidokezea hata kidogo labda?
Ukitaka kujua uhakika juu ya hizo taarifa, watafuta watu hao wawili, Zungu Chris au Mbwego. Utapata ukweli wote juu ya hizo taarifa.
Zungu Chris au Mbwego. Basi sawa.
Asante kwa maji.
Hapo sasa naona morali yako imeshuka. Hebu nieleze kipi kinakusibu.
Kwanza mimi sijachanganyikiwa. Niko timamu kabisa. Lakini kabla sijaendelea mbele nikuulize swali. Wewe umeshabale, yani ukubwa ushaupata, yani mtu mzima. Lakini sio swali sahihi kukuuliza. Unaonekana tu wewe mwenyewe hapo. Sura yako tuna macho yanaonekana ushabale. Sasa mimi sio kama nimechanganyikiwa, niko timamu kabisa. Na kile ambacho nimekuambia kule barabarani ndo kile kile ambacho nitakachokuambia hapa. Hata kama umenipa maji ninywe. Ukweli kabisa mimi mwenzako na mauzauza. Na mauzauza hayo yameanzia kwa mke wangu, yani nyumbani.
Mwanangu Chagama, nimekuita hapa tuongee kama ni mtoto na baba, sio ni maadui. Kila ninavyokuangalia na kwazika na kuona huna amani mwanangu. Wahenga walisema mkubwa hakosei, lakini la hasha, mkubwa anakosea. Isipokuwa walitumia tu ile busara ili mkubwa akikosea mtoto asije akafanya kitu cha kumvunjia heshima mzazi wake. Ndicho walikifanya hicho. Sasa mwanangu, na kuona una unyonge, nielekeze kama kuna kitu kinakukwaza ndani ya nafsi yako, labda hili birika, kwa sababu umeona nimelichukua mimi, alafu wewe nilikuwa nakusumbua sana kwa ajili ya hii birika. Sasa nikaona kwamba nikwambie, je, nini kinakukwaza ndani ya nafsi yako? Ni hichi tu au chengine?
Hapana mzee wangu, jambo ambalo linanikosesha amani ni maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Yaani nipo na mzazi wangu, lakini naishi kama naishi na mtu tofauti.
Mke wangu sasa hivi amekuwa kisombisu. Kisombisu unakijua? Yaani si jini kabula, si shumileta, si nini wanaita msuka. Yaani yale mambo yote nilikuwa naona kwenye video. Lakini ukweli kabisa leo nimemuona mke wangu live bila chenga. Mke wangu ni mshirikina. Mke wangu ni mchawi. Mke wangu huyo huyo wakati amekuja katika macho yangu muda si mrefu akayayuka yayu. Haki ya Mungu.
Unachokizungumza upo serious?
Mimi nipo kwako na nipo serious. Si nipo kwako hapa babangu. Ngoja ninywe maji nikugeuze serious wake. Ninachokiongea kina uhakika. Mimi sio taila. Mimi baba watoto wawili. Mwanangu mmoja Zubeda, mwingine simjui jina lake.
Kwa sababu tunaamka asubuhi, baba nakuona bamba, tena bamba la mpira, na wewe mtoto unaniona mtogwa. Sasa sio maisha mazuri. Binafsi yangu ni maisha ambayo siyapendi. Unajua mzee wangu, maisha ya amani na furaha huwa yanatengeneza kitu kikubwa sana ambacho baadaye walotengeneza iko kitu huwa wanajivunia. Labda nikupe kisa kidogo mzee wangu. Wapo vijana wanne waliokuwa wakiishi na baba yao mdogo kwa upendo sana. Siku moja baba yao mdogo wakati anatoka kuelekea safari, alimwambia kila kijana wake amchoree njugu. Baba mdogo akatoka akaondoka. Vijana wale wakachora njugu. Aliporudi baba yao mdogo akatazama kile walichokichora, akakitathmini, akagundua kweli wamepatia kuchora njugu. Akaenda kutafuta mawe akaweka katika zile njugu. Ndio hizi njugu mawe zinauzwa dukani kilo shilingi 4,000, lakini kwa sababu waliishi katika maisha ya upendo. Kwa hiyo kama mzee wangu umelitambua hilo kwamba maisha ya furaha na amani ndio tunatakiwa kuishi, basi kuanzia leo mimi nitakuwa na furaha, nitakuwa na amani, hutoniona na dukuduku lolote.
Mwanangu, asante sana kwa kisa kizuri. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi. Kwa hichi kisa chako ndio kwanza nakisikia.
Amekuja tu kama chafya, simjui jina lake. Sijampa jina hata siku moja. Sijawahi kumpa jina. Hasa ataitwa Nyangemba, si Nyakironga. Family life tuangalie tu mbeleni huko.
Sawa. Hamna shida. Sasa Umezunguka muda gani na hiyo nguo? Maana hapa nimekuvumilia unanuka kikwapa rafiki yangu.
Tunataka kumsaidia, unaanza kumchamba tena, unanuka kikwapa. Kiropoka usaidiwi hapa. Kweli. Lakini naomba univumilie. Naomba unisaidie. Mimi nanuka kikwapa kweli, nguo haijavuliwa hii siku 4. Unavyoniona mimi katika maisha yangu, siku 4 mfululizo sijawahi kuvua hizi nguo. Jasho langu, mvua yangu. Jasho linatoka, nguo inaloana iwe inakauka yenyewe, najua kukimbia kama ibilisi kutwa nzima. Mimi kuna wakati napita mpaka mferejini hapo bondeni kwenye maji hapo. Maji naona hapa baada ya kupuma sipumi wala kuoga. Ninachokifanya nayavuka ile paa naloa humu chini tu.
Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Yesu, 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 Yesu.
Ndio maana harufu ya jasho huwezi kusikia kutoka kwenye uogo kwenda chini, kwa sababu kwenye maji vidimbwi vinapita tu. Sio, umeelewa vizuri eh? Lakini tu nimekuona kama una moyo wa kusaidia brother. Unaweza kunisaidia. Nipo katika heka heka. Nipo katika kupagawa. Nanuka kweli. Aibu eh?
Unajua wewe ni kijana mwenzangu. Matatizo kama haya yanaweza kukukuta wewe ama mimi. Kwa hiyo twende ndani ubadilishe nguo angalau wewe kwenye muonekano mpya.
Ah, kweli sura sio roho. Sura yako imefanana na magaidi wale wanaovaa mabomu wale. Katika umati watumia anajiachia peke yake, ni kama mpuuzi anakufa na watumia. Sasa supu taila wewe unakufa hujui unaenda kujibu nini kwa Mungu. Lakini roho iko tofauti, kumbe una roho ya huruma, sura ya kigaidi, roho ya huruma.
Hem, twende bwana.
Asante.
Ee Mola, angalia jinsi gani ninavyoteseka mimi mja wako. Hey.
Bora mama alivyokukuta. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, vipi hali?
Salama. Za huko?
Nashukuru Mungu.
Karibu.
Sawa, nishakaribia. Mbona kimya?
Kimya gani? Kwani kuna shida gani?
Na maana hujui nini tunachokifanya? Unajua kama umeniachia misukule 20 hawapati huduma kwa wakati.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kueleze.
Na unifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo,